Naam, na jioni hii tunaelekea huko nchini Tanzania ambako spika wa bunge Job Ndugai amesema wabunge 19 walioteuliwa na chama cha Chadema kwa ajili ya viti maalumu na kuapishwa ni wabunge halali. Wachambuzi wazungumzia hatua ya Somalia kumrejesha balozi wa Kenya nchini humo kwa madai kwamba Kenya inaendelea kuingilia masuala yake ya ndani.
Majirani ndio huchokozana, ndio maana unahitaji mipaka kati ya majirani. Somalia wao wanatingiza, lakini pia wanajua ule mti wanaotingiza pia sio mwepesi hivyo. Kwa hivyo Kenya haitishwi hivi hivi.
Tunaendelea pia kufuatilia mzozo unaozidi kufukuta huko nchini Ethiopia. Kaa nasi, mimi ni Lilian Mtono. Na moja kwa moja tukianzia huko nchini Tanzania, spika wa bunge Job Ndugai ametoa tahadhari kwa mtu yoyote atakayelidhalilisha bunge hilo na kwamba wabunge 19 walioteuliwa na chama cha Chadema kwa ajili ya viti maalum na kuapishwa ni wabunge halali isipokuwa tu wenyewe waamue vinginevyo. Deo Kaji na taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai ameitoa hii leo mjini Dodoma mara baada ya kumaliza kuwaapisha wabunge wawili walioteuliwa na Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli. Wabunge hao ni Humphrey Polepole na Riziki Lulinda. Akizungumza mara baada ya kuwaapisha wabunge hao, Spika Ndugai amesema kuwa kuna baadhi ya watu wamejipambanua kwa kukejeli shughuli za bunge na kuwatahadharisha kwa kusema kuwa ni jambo lisilokubalika kwa mtu yeyote kudharau shughuli za bunge na hata kudhalilisha wabunge waliokwisha kuapishwa, wakiwemo wabunge 19 wa viti maalum wa chama cha Chadema walioapishwa hivi karibuni, na kuongeza kuwa
Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 tuliowaapisha tunaendelea kuwatambua kwamba ni wabunge kamili wote, ikiwa ni pamoja na wale 20 wa chama cha Chadema, 19 na yule mmoja aliyechaguliwa ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Nashangaa wanawasonga tu hao 19, yule mmoja amemgwaya, wakiweza mfukuze basi, lakini sisi tushamwapisha na tunamtambua kwamba ni mbunge wa bunge hili la 12. Hayo yanaendelea huko ya kwao.
kwa upande wao wabunge walioteuliwa na rais katika nafasi zake 10 za uteuzi wamesema kuwa watalinda katiba ya nchi kwa kuwatumikia Watanzania, kama anavyosema mbunge Riziki Lulinda akifuatiwa na Humphrey Polepole ambaye pia ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Mheshimiwa Spika, shukurani za dhati zinakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli kwa imani yake kwangu.
Nikasaidie Chama cha Mapinduzi kuhakikisha yale yote ambayo tuliwaahidi Watanzania katika uchaguzi mkuu.
Hafla hiyo ya wabunge wateule wa Rais Magufuli imefanyika katika viwanja vya bunge mjini Dodoma na kuhudhuriwa na katibu wa bunge hilo pamoja na wafanyakazi wa bunge hilo, na kwamba wabunge wote walioapishwa tayari ni wabunge na kwamba wanaanza shughuli za kibunge mara moja. Hata hivyo, wakati spika wa bunge Job Justin Ndugai akipigilia msumali kuendelea kuwatambua wabunge 19 wa viti maalum kutoka chama cha Chadema, tayari kamati kuu ya chama hicho iliyoketi hivi karibuni ilichukua uamuzi wa kuwafuta wanachama wa bunge hao. Deo Kaji Makomba, DW.
Kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali hapo jana kuwakaribisha wanawake kutoka vyama vya upinzani kujiunga na CCM kwa kile alichodai kuwa milango iko wazi kupokea wanawake wapambanaji na wenye nia kulitumikia taifa imezua mjadala mpana nchini Tanzania, hasa kutokana na mazingira kwamba wabunge 19 wa chama kikuu cha upinzani Chadema mapema wiki iliyopita waliapishwa kupitia viti maalumu na kuzua mvutano mkubwa, huku chama hicho kikikana kwamba hakikuwasilisha majina ya wabunge hao na hatimaye kuwavua wanachama. Kuhusu mambo yanavyokwenda, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Saidi Msonga aliyoko Dar es Salaam, aliyoanza kuizungumzia kauli hiyo.
Binafsi naiona ni kauli ambayo ni ya kisiasa kwa sababu imezungumzwa na katibu mkuu wa chama tawala, na hapo kwa hapo ameonyesha kama kuwakaribisha hivi, kwa sababu dhana ya kwamba pengine ni kuwavunja nguvu wanawake kwa kuwafukuza wanachama ni dhana ambayo imekuwa na mjadala. Sidhani sana kama ni jambo ambalo linawalenga zaidi wanawake kama ambavyo inajaribu kuelezwa, lakini kisiasa ndio tunaweza tukashuhudia kauli mbalimbali zikitolewa.
Unapoliangalia suala hili kisheria, je, unaliona kama linaelekea upande gani?
Kisheria ni kwamba chama kimechukua uamuzi kulingana na taratibu zake za vikao ndani ya chama, na wanachama walioadhibiwa nao wana nafasi ya kuweza, kama wataona inafaa, kuchukua hatua za kisheria ikiwemo Hata kwenda mahakamani kuweza kuhoji ikiwa kama wanahisi maamuzi yaliyofanyika dhidi yao hayakuwa sawa. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo litabaki kwao kuweza kufanya maamuzi kama hayo ikiwa wataona itafaa kufanyika hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo pengine tusubiri tuweze kuona ni hatua gani wataichukua baada ya maamuzi dhidi yao kufanyika.
Zipo fikra kwamba kuna mkono wa chama tawala katika hili, hasa kwa kuzingatia muda na namna matukio yanavyofuatana kuanzia walipofukuzwa wabunge hawa na kutolewa kwa kauli hii. Nini mtizamo wako?
Siwezi kusema kwamba labda pengine kuna mkono ama haupo, isipokuwa ni kwamba mazingira yanaonekana yalikuwa ni ya mvutano wa hali ya juu, kwa sababu chama husika kilikuwa kinapinga kwamba hakikufanya taratibu zile zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo ili kuweza kuwasilisha majina ya watu ambao wangeweza kuteuliwa kwa nafasi hizo. Lakini kwa kuwa tayari walionekana kwamba majina yao yalifikishwa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi pamoja na mamlaka zingine, kwa hiyo ilileta hali fulani ya sintofahamu ambayo mpaka hivi sasa haijulikani ni nani hasa ambaye alihusika katika hili, na nadhani ndio maana hata chama chenyewe cha Chadema kimeazimia kufikisha suala hilo mahakamani ili kuweza kutafuta ni nani hasa alihusika kwa kufanya jambo hili litokee katika sura tuliyoishuhudia, kuhusiana na nani alifanya nini katika jambo hili.
Kwa hiyo kisiasa ni wazi kwamba Dr. Bashiru anawakaribisha kina Halima Mdee na wenzake kwenye Chama cha Mapinduzi.
Ama kwa hakika amewafungulia milango, sasa ni wao kuweza kuamua kama wataamua kuhiari kuendelea na shughuli za kisiasa, basi milango katika taasisi zingine za kisiasa nje ya taasisi waliokuwa wakihudumu hapo awali iko wazi. Kwa hiyo wanaweza wakajiunga na chama chochote ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho tayari kimeonyesha kutangulia kuwafungulia milango.
Ni Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita kutoka huko jijini Dar es Salaam. Endelea pia kutuandikia ujumbe wako msikilizaji kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nami niko hapa kusubiri na baadaye nitausoma hewani. Na tukiendelea na uchambuzi, tunaelekea sasa huko nchini Uganda. Rais Yoweri Museveni na mpinzani wake Robert Kyagulanyi wameshutumiana kuhusu nani alaumiwe kuhusu vifo vya watu 54 waliopoteza maisha katika ghasia za siku mbili zilizozuka sehemu mbalimbali za nchi. Museveni amesema 32 kati yao walikuwa ni wale walioshiriki katika ghasia hizo na jamaa zao hawatafidiwa. Lubega Emmanuel na ripoti hii.
Rais Yoweri Museveni na mgombea Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine walitoa hotuba zao kwa wakati mmoja. Huku Museveni akiwasiliana kupitia idhaa za redio na televisheni, Bobi Wine alihutubia kupitia kwenye jukwaa la Facebook. Katika hotuba zao wamezidi kushutumiana kuhusu vyanzo na matokeo ya ghasia zilizosababishia watu 54 kupoteza maisha yao.